Have attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
How did you become this DJ ambaye unaweza sema kwamba ni miongoni mwa ma DJ ambao wanaheshimika hapa nchini Kenya kwenye gospel?
How I became is I think nilikuwa nimeanza kufanya events na vitu kama hizo, but nilitrainiwa na mjamaa fulani after high school. Mjamaa sasa yako US, yeye ndo alinitrain. Alafu kidogo kidogo tukaendelea kufanya kazi ya free. Tulifanya kazi ya free sana sana sana. Na hiyo ndo kitu watu pia hawajui that bila kulipwa ukifanya kazi ya
Bila kulipwa.
Kutengeneza skill.
Exactly. Unatengeneza skill but also at the same time networks zinakuwa nyingi. Na pia Mungu anakusaidia tu juu unafanya injili, si ndio? Kwa sababu unafanya gospel. And eventually nikaenda hivyo nikaingia campus. Nikafanya degree kidogo. Babangu alisema yani muziki kidogo hailipi. Lakini nikajiambia unajua ni aje, wacha tu niendelee nayo. Mzazi wangu much later alikuja kuiappreciate. And after that nikaendelea na muziki, nikaingia kwa station moja hapa hivi Nairobi ambayo siwezi mention hapa kwa sababu but niliingia kwa station moja hapo nikaanza kufanya kazi, nikafanya for free tena.
Hey!
Kweli kweli kweli.
Kujenga skill.
Kujenga tu skill, kuendelea kuendelea.
Na pia kutengeneza jina, branding.
Na kujenga.
Exactly. Na hapo ndio sasa mtu alikuja akanipata akaniambia, "Hey, Gigi bana, unafanya kazi mzuri sana. Unaweza kuja ufanye kazi Citizen."
Wow, bambika sasa.
Hivyo ndo sasa opportunity yangu ilitokea.
Okay, were you saved before you became who you are?
Was I saved? Yeah, nimekuwa saved for a long time now. Naweza sema hivyo. Niliokoka nikiwa form 1. Shule ambayo inaitwa Kiambu High School pale Kiambu. Hapo ndio niliokokea na kutoka hapo nikaendelea na hiyo journey ya salvation and haijakuwa rahisi na pia haijakuwa ngumu. Acha niseme hivyo.
Okay.
And so I've been saved from form 1, probably maybe 10 plus years. Naweza sema hivyo.
Okay. Unafanya muziki ambao sasa hivi ndio muziki ambao unapendwa sana na unafuatiliwa na watu wengi sana, muziki wa gospel. Wewe kama DJ unazungumziaje muziki wa gospel na wanamuziki ambao wanaimba gospel Kenya sasa hivi?
Naweza sema hatuko mahali pabaya sana vile watu wanaweza sema. Hatuko mahali pabaya sana. I think gospel mahali tuko kitu inaitwa shaking, yani
Mtikisiko.
mtikisiko kidogo. And naweza sema hivyo kwa sababu at any given time in terms of whatever you're doing, hata kwenye industry kuna kuanga na seasons. Nikusha pia secular kuna seasons zake, kuna time ina dip, kuna time inapanda, kuna time ina dip, si ndio?
Yeah. Yeah. Aha.
So naweza sema currently kwa gospel, napenda kuita ministry. Kwa gospel ministry naweza sema hiyo shaking tu ni kwa sababu ya it's a season.
Okay.
Tunaenda through na itafika time pia itakuwa sawa na kuna time, ni kama journey ya life.
Aha. Katika kipindi ambacho umekuwa DJ wa gospel, ni wakati gani gospel ilikuwa na wanamuziki wa gospel walikuwa wanaishi gospel na walifanya ministry vizuri sana? Ni wakati wa wanamuziki gani?
Waliofanya ministry vizuri zamani ama sahi?
Yeah. Kitambo.
Kitambo. Kitambo kwanza kwa DJing naweza sema kuna mjamaa fulani anaitwa DJ Kev.
Hata ukianza tu kama DJ. Hata wasanii pia, yani kwenye ministry.
Hata wasanii pia. Exactly. DJ Kev ambaye sasa yeye ndio the owner of Mo Sound, alifanya kazi mzuri. DJ Moz alifanya kazi mzuri pia sana. Baadhi ya the DJs wale walikuwa wanafanya kazi then, but also wasanii akina Daddy Owen walikuwa wanafanya kazi mzuri, Gospel Fathers, Rufftone.
Rufftone.
Kuna wasanii wengine walikuwa kutoka pia Eldoret, anaitwaje huyu? Mbona namsahau? Kulikuwa na wasanii wengi akina Ba Mdogo,
Bishop Eldoret marehemu asema kuhusu marehemu Bishop nani?
Bishop pia walikuwa na kikundi ambayo walikuwa wanafanya pamoja kina Bishop, Mr.
Aha. Oh yeah. Aha. Oh. Mr. T.
T, watu ni wengi sana, Esther Wahome, Alice Kamande.
Aha. Okay. Sasa hivi kumekuwa na kashfa nyingi sana kwenye muziki wa gospel. Sio kwa muziki wa gospel, kwa wanamuziki ambao wanafanya gospel. Kumekuwa na tetesi, kumekuwa na scandals nyingi sana. Kuna tetesi kumhusu Eko Dydda. Jana Wisdom alikuwa hapa alimwaga machozi kuhusiana na issue ya Mr. Seed ambayo inaendelea. Kwanza binafsi, what's your take on all these scandals ambazo zinahusisha wasanii wa gospel?
I would say my take is Vile nimekwambia tu mzazi, I think tuko kwa season. Tuko kwa season ambayo probably hizi vitu zote zinafanyika na haisikii vizuri hadi zinafanyika zote at the same time. Unanipata? But I do believe that it's just a season itakuja kuisha. Lakini pia my take is kama gospel naweza sema tuna need pia kukua bit more serious. Wacha niseme hivyo. Kwa sababu hii ni injili ambayo tuna preach na at the end of the day kuna watu wanatuangalia kila siku. Watu both wameokoka na wale hawajaokoka. Unajua we need to be examples to the people out there. So na feel strongly that hizi vitu zote zimekuwa zinafanyika, sitaki kujifanya ati mimi ni perfect. Nataka kusema that hata Biblia inasema that we are not all perfect, but we are made perfect in our weakness. So pia kwao, kwa wale watu wako na hizo challenges, na probably naweza sema wamefanya dhambi hapa na pale, naweza sema it's also a season for them because kwa Biblia inasema hivi, inasema ukikuwa exposed pia saa ingine ni kwa sababu Mungu anakupenda because you'd rather be exposed saa hii.
Challenges.
Unanipata? Ndio ndio uchange, usijipate uko labda jehanamu.
Uchange your ways.
Unanipata? So it's part of God's love being exposed. So watu wana need kuiangalia hivyo pia.
Kwa hivyo ni kazi ya Mungu inafanyika.
Inaweza kuwa ni kazi ya Mungu inafanyika. Hivyo ndio mimi naweza sema.
DJ Flash, kuna swali?
Kidogo tu, Jiji, ningekuuliza definition yako ya gospel artist ama mwanamuziki wa gospel anafaa kuwaje, muziki wake unafaa kuwaje?
I think by the time umejiita gospel artist ni kumaanisha kuna jina iko hapo before ambayo kwa Kiingereza tunasema adjective. Ni gospel.
Gospel.
Gospel artist. Like ukijiita artist, you are an artist in general, but ukiandika gospel hapo mbele ni kumaanisha kuna vile unafaa kuishi. Your lifestyle, whatever you listen to, whatever you dress, how you behave, vile una relate na watu. So I do feel that the word gospel hapo ndio probably na kuchambua more na tuseme gospel basically is the power of God to change lives. Yani nguvu ya Mungu ama ile naweza semaje upako ama the
Upako, anointing, yeah.
Ya kubadilisha watu.
anointing ya kubadilisha watu. So and gospel is the message that carries that anointing. So hivyo ndo naweza sema gospel artist lazima ukuwe na hiyo message.
Kabisa.
Ni vizuri Flash umeuliza hivyo kwa sababu content lazima iko kwa muziki. So it's gospel artist.
Kabisa.
Yes, but I also believe one thing, mzazi na Flash.
Aha.
Na pia ukiwa gospel kuna vitu kwa life lazima pia probably uongee about. Let's say for example kama kuna kitu kama strike leo kwa shule fulani. You need to address it in relation to the Bible.
Ah. Okay.
Unanipata?
Uh-huh.
Lazima uiaddress kwa sababu we are in this world. Biblia inasema hivyo, but not of it.
Kweli. Kweli pia.
So ni kumaanisha lazima pia tukuwe na an opinion on different issues ambazo zina happen
Yeah. Aha.
Zina affect watu.
kwa world in relation to the Bible.
Katika nini? In relation to?
Na kuna millions and millions of stories.
That's right. Yeah.
Hata hizi mambo zote tunaongea about hapa, ambazo ni scandals na hizo vitu zote ziliko kwa Bible. David alikuwa na scandal akilala na Bathsheba. In fact, if anything, alifanya dhambi nyingi sana. First of all, alilala na huyo msichana. Akamuua husband wa huyo msichana. You can imagine in the present day right now, umelala na msichana umemuua. That's a great crime. But you see, these things are there. The Bible is graphic kuzi highlight, but probably watu wanaona ni kama it's very new. There's nothing new under the sun. But after that story for David, tunaona David yani alireform, akakuwa straight, akafollow Mungu.
Nothing new. Yes.
Unajua? Yeah.